Ya kumalizika kwa ule mchezo dhidi ya Fountain Gate FC, ndio mijadala ilikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Ni baada ya lile tukio la Ladack Chasambi. La mimi nilichokipenda ni lile andiko lako kwamba kwa sasa ameshakuwa mkubwa. Hebu niambie kwa kile ambacho umekiandika, lakini pia yale ambayo unaona mpaka sasa hivi yanaendelea katika mitandao ya kijamii.
Kwanza sisi kama Simba Sports Club ama sisi Simba Sports Club, mwenyekiti wangu Mangungu amenikataza nisitumie neno kama. Sisi Simba Sports Club
Ni sawa sawa. Kusema kama na maana sio.
tumeshasahau kile ambacho kimetokea Babati. Tumesahau kwa maana tuna focus kilicho mbele zaidi. Na ningependa vile vile kuwaambia na kuwashirikisha wana Simba wenzangu, nao wanapaswa kusahau na kuangalia kilicho mbele zaidi. Ni kweli Chasambi ametufungisha, amesababisha on goal na amepelekea mchezo kuisha kwa sare ya bao 1-1. Lakini lazima tukubaliane, na hapa ndipo kwenye msingi wa mazungumzo. Watu kwanza kuna vitu viwili hapa. Kuna makosa ambayo ameyafanya Chasambi, linabaki kuwa ni kosa la kawaida mno kwenye mpira wa miguu. Alafu kuna ushabiki ambao umeingia ndani yake, alafu kuna ushamba.
Vitu vitatu: makosa, ushabiki na ushamba.
Vitu vitatu. Yes. Sasa ushabiki ndio huo watu sasa wanashindwa kusahau mpaka leo. Alafu kuna ushamba kwamba sasa wale wengine wamelichukua lile tatizo na kuamua kuishi nalo. Ni kwa sababu ya kukosa ajenda, kwa hiyo wakaamua waibuke na hilo. Na wamehama sasa kutoka kwenye waamuzi, kwa sababu faraja yao ilikuwa ni kuwalalamikia waamuzi.
Simba mnabebwa, tafutiwa ubingwa.
Ndio faraja yao ilikuwa hapo. Sasa wamepata faraja nyingine ambayo ni Ladack Chasambi. Sasa hawa ni washamba, lakini hawa washamba wanajaribu kutengeneza scenario ionekane kwamba kijana akafanya makusudi, ionekane kwamba kijana anatumika. Ndio maana wanaandaa vitu vingi hapa ili kuwahamasisha wana Simba kwamba yule tuliyemtuma kazi yetu ameifanya na tunataka kumpongeza. Sasa wana Simba, we have to be very cautious and smart. Na uzuri wana Simba mimi nawaelewa sana, sio watu wa kuingia kwenye mtego ya kijinga jinga. Kwa hawa tuwaache waendelee na ushamba wao. Kwenye ushabiki hapa sasa ni kwenye kuumia, kwa sababu tumepoteza pointi mbili. Hili linapaswa kumalizwa vile vile, kwa sababu wherever we discuss hakuna kitakachobadilika. Chasambi amefanya kosa la kiufundi, and this is very important notes. Unaelewa lakini maneno yangu
Uko vizuri naona sasa Kinge. Sasa mimi nakuelewa. Sasa unataka wafikie wote wanaelewa.
na hili ni jambo, wewe Simba watu wamesoma wewe. Na hili ni jambo la msingi mno wana Simba tukaelewana kwamba amefanya kosa la kiufundi ambalo kila mchezaji anafanya kwenye dakika 90 za mchezo husika. Yaani haiwezekani dakika 90 zikaisha hakuna mchezaji amefanya kosa la kiufundi. Kwa Chasambi amefanya kosa la kiufundi, sio kosa la hujuma.
Unaweka sawa hapo.
Naweka sawa.
Kama vile ambavyo wengi wanachukulia hivyo.
Kama ambavyo inataka kutengenezwa hivyo kwamba amefanya kosa la hujuma. Chasambi ni mchezaji wa Simba anayelipwa Simba, maisha yake ni Simba Sports Club. Hawezi kufanya jambo la kuidhuru timu yake. Watu lazima waelewe hilo. Na Chasambi ana long way to go. Angekuwa na miaka 37, 38, ningeweza kusema huyu inawezekana kweli anatumika. Lakini kwa umri wake Chasambi anayehitaji zaidi Simba kuliko kitu kingine chochote, hawezi kuidhuru.